E bwana Mnandi JR, Mnandi Junior, hongereni kwa ushindi. Waswahili wanasema mmeshinda lakini kwa mbinde sana.
Ukishasema kwa mbinde ndo tumeshashinda. Sawa, sisi tunacheza mechi, sisi hatuchezi matenga nyasi. Kwa hiyo tumecheza mechi, tumepata matokeo, tumechukua alama tatu, tumerudi kileleni. Sasa ile status sijui ni kina nani. Sababu wao wamekaa jana, leo wameshuka, tumekaa na sisi hatushuki mpaka tarehe 14 mwezi wa 6. Ndio tuko pale pale. Kwa hiyo tutajua tarehe 14 tutashuka ama la. Kama kesho ikitokea tofauti, maana kesho ndio tutaendelea kukaa pale pale, hatutaondoka tena.
Hamtatoka tena.
Tumeangalia nyumba imeharibika, tumeambiwa warudi wakafanya marekebisho.
Leo mmeshinda lakini mmekosa magoli mengi na mmecheza kwa shida sana uwanjani kutafuta nafasi ya kufunga bao. Hata Chama Clatous mkwaju wa penalti alioupiga aliukosa, lakini Mpanzu ndo akaja akamalizia.
Babu, mechi sisi tumeshajiandaa, lazima tushinde. Nilishakwambia, ulishakuja nilishakwambia. Yaani iwe mvua, iwe jua, watake watatoa, wasitake watatoa. Kama wao wameshindwa kutupa sisi, wameenda kuwapa watoto wadogo kwa sababu ya zabibu mbichi. Wao wanategemea kwamba na sisi tutaenda kuchapisha bango. Hawezi kuchapisha bango, hii timu kubwa. Timu kubwa inacheza kikubwa, lazima iwe bingwa. Sisi msimu tumezamilia ubingwa. Sasa tunasubiri wakaandamane tena. Waende kule wanakoendaga ili wakapewa ubingwa. Mwaka huu tutauana. Mimi nakwambia mwaka huu tutauana. Waende wanakoenda mwaka jana ili wapate tena ubingwa. Sasa tunao. Wameleta vizee vao vilikuwa vyumbani kule. Tumevitoa kule. Mashabiki kwa umoja wetu nawapongeza sana. Tumevitoa vizee vyumbani. Eti mnyewe mmeshindwa kuloga kule kwenye uwanja wa Airtel, mmekula chuma tatu mmebanduliwa. Eti waje kuloga kwenye mechi yetu tufungwe. Sasa tumeshinda. Ile tusije tukalaumiana baadaye.
Ya kweli ya Mnandi?
Tusije tukalaumiana baadaye.
Wamefanyaje?
Wameleta vizee, wametushindwa, wao wamewashindwa. Wametushindwa sisi, wameenda kwenye nyumba meupe. Wameenda wamebanduliwa kule kwenye uwanja wa Airtel Singida. Leo wamekuja kuwasaidia wale. Wamewapa na taulo eti. Taulo likae katikati ya goli. Umeona wapi? Katikati ya goli umeona wapi? Sawa? Mtu anang'ang'ania taulo yake liweke kwenye nyavu. Wewe kama mnyewe mpira mnajua shiriki, si mngekuwa mabingwa? Kama shiriki inasaidia, si mngekuwa mabingwa? Acheni utoto, chezeni mpira. Hao wale watu nyinyi wameshindwa. Wao wataweza? Eti hiki kisiki cha mpingo. Mtu kaja na shoka akashindwa, wewe unakuja na jembe utakingoa? Kama alikuja na shoka akashindwa, wewe mwenye jembe utang'oa kisiki cha mpingo? Hiki ni kisiki cha mpingo, hakuna mwenye uwezo wa kuifunga Simba hapa. Mimi nakuahidi hapa. Simba haifungwi msimu huu hapa. Ule Azamu alitubahatisha, alitukuta tumekula visungula, hatujakaa sawa. Lakini baada tumeondoka kisungula kimetoka. Sasa hivi yoyote atakayekanyaga Simba anakanyaga. Simba Queens wanapiga, watoto under 20 wanapiga, under 17 wanapiga, under 15 wanapiga huko. Yaani huko watu wanapiga kila siku. Yaani Simba kila kona unapokwenda watu wanapiga mpaka uchochoroni. Yaani mpaka uchochoroni ukiona jezi ya Simba unapigwa tu.
Mnandi leo Mnandi leo na hasira sana Mnandi.
Kakanyagwa jana. Wewe, JKT Queens kakanyagwa jana, Kabana kakanyagwa hapa jana. Chuma mbili kama kakanyagwa hapa jana. Kabana kikakanyagwa. Yaani unaambiwa Simba Queens wanapiga, under 17 wanapiga, under 20 wanapiga, under 15 wanapiga. Yaani Simba wewe ukiona jezi ya Simba kokote, wewe unakanyagwa tu. Wao nyuma mwiko vya vibabu vyenu hivi. Visaidieni vije kucheza mechi yenu kesho. Leo vimeshindwa. Sawa? Na huyu goalkeeper mpe blanketi aje Jangwani. Sawa? Kafanya kazi kubwa. Mpeni blanketi aje Jangwani. Aje kulala na blanketi Jangwani kwenye mbu hapo. Kazi kaishindwa. Ndoto anang'ang'ania taulo. Yaani wewe umeshindwa ndoto unang'ang'ania taulo. Au mambo akina hivyo mapunda enzi hizo. Sawa, hizo zilipendwa, hii digital. Tucheze mpira unaoonekana. Yaani nyinyi mmeenda kwenye nyumba nyeupe mmeshindwa kupata ushindi. Yaani hao ndio mwasaidie mwaletee vibabu ili mpate matokeo. Tumewashenyeta sasa. Kutaneni nao Jangwani, muendelee kusherehekea mabango.
Wanasema mnakaa kileleni kama status tu ya WhatsApp.
Sasa status inaweza kukaa siku 14. Eti? Status siku tatu tu ishaondoka. Mke tunayo na tunatamba nayo. Na kama kuna wengine wanataka kuweka wake waweke. Mwamba nipo hapa kuchukua majibu. Mapema tu. Na nyumba kubwa na vyumba 30. Na ndio kwanza nina wake wawili. Sawa, bado vyumba 28 havina wake. Kwa kama kuna wengine wanataka kuweka na waweke vile watu. Sasa tushajipanga kimkakati, mashabiki na wanachama. Tupambane kwenye mechi zetu, tunahakikisha msimu huu tunakuwa mabingwa. Tusilewe na matokeo. Tupambane kweli ili mradi tupate matokeo. Mechi ilikuwa ngumu lakini tumepata matokeo. Kwa hiyo kupitia mchezo huu tukumbuke makosa yetu, tujipange kwenye michezo inayokuja baada ya break ya kimataifa.
Bana Mnandi JR, Mnandi Junior, umesema kwamba leo alijipanga kuhakikisha kwamba nyinyi mnapoteza alama, lakini mmepambana, mmechukua alama. Tutegemee labda kuona bodi ya ligi ikimwadhibu mwamuzi, labda kuna sababu, labda pengine kulikuwa na makosa kwenye upigaji wa penalty.
Kwenye upigaji wa penalty hakukuwa na makosa. Penalty imepigwa, kipa akacheza, lakini Elie Mpanzu kaja akagonga mkuki wa sumu akaua nyoka, shughuli ikakamilika. Shughuli ikakamilika. Kwa sidhani kwenye tukio lile kama kuna shida. Shida yake iliyokuwepo, alishindwa, aling'ata sana filimbi kwenye matukio muhimu. Kama alivyo.
Hata ule mwamuzi wa Kenya kwenye dabi yetu kule kwenye muungano. Sawa, Zanzibar ndio walichokifanya hiki. Hiki kimwamuzi sisi kimetoka wapi? Alafu na hivi vibabu kama hivi, kazi hizi za kazi na umri utakuwa waje wajukuu zao. Umri kama huu saizi atakuwa kauze kahawa. Kama hana kijiwe, kijiwe mimi kwangu kipo cha kuuza kahawa. Aje mtaani kwangu kule. Kijiwe kipo, nimpe kijiwe auze kahawa. Kazi na umri sio natuharibia haribia kazi. Sawa? Mechi ngumu, lakini leo ni washukuru Ball Boys wamefanya kazi yao. Wapewe milioni 20 au 30. Wakale vidali.
Wamefanyaje?
Ball Boys leo wamefanya kazi yao.
Kazi gani Mnandi amefanya?
Mpaka mchezaji anatoka anaenda kumpiga kikumbo Ball Boys nje. Hasa kazi hiyo inakuhusu. Kazi ya kuokota mipira inakuhusu. Kisa wang'ang'anie taulo lao likae kwenye nyavu. Hiyo nyavu ya kuvulia samaki, ile nyavu ya mpira haiwezi kukaa taulo pale. Sawa? Hayo mambo washafanya kina hivyo na washaondoka. Saizi washastaafu. Nyewe bado mnatuletea habari ya vitaulo. Taulo la kujifutia jasho linakaje katikati ya goli? Ili lifanye nini?
Kwa hiyo bwana mdogo akaenda kutoa pale.
Bwana mdogo sio kwenda kutoa, wao wenyewe wamemkabidhi bwana mdogo, kalitoa kwa mashabiki. Wamekabidhi wenyewe baada ya kugomewa. Dakika 9 mechi imesimama na ng'ang'ania taulo.
Taulo liko na nini?
Watajua wenyewe ilivyotoka taulo, si penalti tumeiona na goli limeingia. Tumeona kipindi cha kwanza kile kipigwa ingi.
Mambo ya nje ya uwanja au?
Yaani mimi nashangaa wa jamaa. Wao wameshindwa. Wamewatuma wale eti nao waweke mabango wachapishe. Wachapishe goli ngapi? Wakachapisha bango sasa la goli moja. 1-2 wakachapisha wakaliweke pale Jangwani. Kwa kuwasaidia yeye wakachapisha kaliweke pale. Wakaeke Jangwani nao washerekee pale.
Bwana, kesho anacheza na Namungo hapa. Vipi? Mchezo wa kesho unaonaje?
Mimi haunihusu. Mchezo wa kesho na Namungo mimi haunihusu.
Si mnawapigia dua?
Guardiola mnene na nyuma mwiko watamalizana.
Si mnaombea dua?
Mimi nishamaliza kazi yangu na wala na wauza zabibu. Walijua na mimi watanidanganya, watanipa zabibu mbichi. Nimewakanda hapo na zabibu zao naondoka nazo.
Si mnaombea dua apoteze?
Nani?
Watani zenu?
Bwana wewe, mimi siwezi kusema kwamba nawaombea dua ama siwaombee dua. Kwani kule na Dodoma mimi niliwaombea dua wafungwe? Si wenyewe wameenda wamefungwa. Sio tunachokijua sisi, kufungwa watafungwa tu. Ni swala la muda tu. Wamefungwa mechi ya kwanza, watafungwa na nyingine na watafungwa na nyingine. Sawa? So wamebakisha mechi 5, watafungwa na nyingine. Sawa?
Kwa hiyo mechi zote watafungwa.
Nisikilize, wana mechi za kufungwa zipo. Ila swala la kesho watajuana wao na Guardiola mnene, mimi sio shida zangu. Wao na Guardiola mnene watajuana kesho. Mimi shughuli yangu nishamaliza na nisharudi kileleni.
Mmerudi kileleni.
Nisharudi pale.
Kesho shangaa mnashushwa tena kesho.
Wewe inawezekana nisishuke pale. Mimi nimepanda pale juu, nimeenda kuangalia, sio nimepangisha nyumba. Wapangaji wameharibu nyumba. Rudini mkafanya marekebisho. Kwa hiyo tumerudi tumeenda kuangalia. Kama bado utaona tena kesho naenda kufanya marekebisho. Ili yakamilike turudi rasmi. Nyumba ikishakuwa mbovu mimi nakaa pale nafanya nini? Lazima nirudi nikute nyumba yangu ipo kwenye ubora.
Bwana, kwa kumalizia, Elie Mpanzu amekuwa mchezaji bora wa mchezo wa leo. Una lipi la kumwambia Elie Mpanzu kwa namna ambavyo amecheza leo?
Elie Mpanzu atakuwa aongeze confidence, aongeze kujiamini kwa sababu nimeona nafasi nyingi kipindi cha kwanza alikuwa hana ile kujiamini. Na ndio maana hata mwalimu kabla kipindi cha pili kuanza alikuwa anamuelekeza baadhi ya vitu, na uzuri tumeona mpaka kwa ishara jinsi ya kupiga. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine atakuwa utulie ndio upige. Lakini unakata maji akaenda nayo akaimwaga hivyo hivyo, wakati alikuwa anatulia anafinya, alafu anafunga goli kirahisi. Lakini mwisho wa siku haja kufunga goli gumu, alibounce. Piga huu kaua nyomo. Kwa hiyo naamini binafsi kupitia mchezo wa leo kama man of the match ataenda kujipanga kuelekea michezo inayofuata. Kwa hiyo naamini kila mchezaji wa klabu ya Simba anatambua majukumu yake ndani ya Simba Sports. Elie Mpanzu kuongeza mkataba kuendelea kuitumikia Simba. Kwa hiyo sina shaka kwenye hilo.
Bwana Mnandi Junior, nikushukuru na kutakieni kila la heri.
Asante sana.